Okay, karibu mtazamaji wa Simamia TV. Mimi ni Mwafrika, kipindi ni Mjadala, na leo tupo na mjadala ambao unahusiana na bonde la Kichacha ambalo linapatikana katika kijiji cha Ibuga. Lakini mchambuzi wetu hapa kama ilivyo ada si mwingine ni Uncle G ambaye leo ataenda kutushambulia vizuri kabisa kuhusiana na bonde hili ambalo kuna matingatinga, kuna chanzo cha maji pale na vitu kaza wa kaza. Uncle G, habari yako?
Mimi niko sawa,
Naona uko vizuri kabisa.
niko vizuri, afya njema, namshukuru Mungu mpaka naingia hapa studio.
Mm. Okay.
Unajua siku zote ukikuta nyumbani kuko shwari na afya ni njema, basi ukiwa ofisini unakuwa unatabasamu kama hivi ambavyo natabasamu.
Mm. Sawa, okay. Unaamini unafahamu mjadala wetu leo unahusu kitu gani kuhusiana na bonde la Kichacha? Mimi nataka tuanzie hapo kwanza. Bonde la Kichacha ambalo linapatikana katika kijiji cha Ibuga. Hili ni bonde la aina gani na vitu gani ambavyo pia vinapatikana pale?
Asante. Kwanza kabisa kwa mtazamaji tunaweza tukasema bonde la Kichacha na asijue Kichacha kwanza iko wapi.
Na okay, tuanzie hapo.
Kichacha ni kitongoji ambacho kinapatikana katika kijiji cha Ibuga, lakini kata ni Kabanga, wilaya ya Ngara, mkoa wa Kagera na nchi ni Tanzania.
Okay.
Kwa tunapozungumzia pia bonde la
Kichacha.
Kichacha, naweza nikasema mchambuzi, lakini yako mengi au ziko sifa nyingi za bonde hilo.
Mm. Okay.
Kwa tunapozungumzia bonde la Kichacha, cha kwanza tunazungumzia mpaka. Mpaka kwa maana kwamba ni bonde ambalo limegawanya kijiji cha Mrukukumbo na Ibuga, na kwa sehemu kimegawanya bonde hilo limegawanya kijiji cha Kabanga na kijiji cha Ibuga vile vile. Lakini tunaweza tukasema Kichacha imeegemea zaidi upande wa Ibuga. Lakini tunapozungumzia katika kitongoji hicho, yako mambo mengi ambayo wanafaidika kupitia bonde hilo, na nadhani inawezekana kuna wengine pia ambao wako nje ya Kichacha.
Okay.
Kwa hiyo tunapozungumzia pale Kichacha, kwanza ni sehemu licha ya kuwa ni mpaka unaowasaidia kwamba wahuku wanajua tukivuka haya maji tumeingia kijiji kingine, na hawa huku wanajua huku sio kwetu. Kwa hiyo inasaidia kuepusha migogoro ya ardhi. Kwa tunapokuja pia swala lingine ni sehemu ambayo watu wanapata maji ya matumizi ya majumbani, kunywa, kupika, kufulia, na kiasi kwamba mpaka kuna vitongoji vingine ambavyo wanakuja kuchota pale Kichacha, hususan kitongoji cha Mkiae ambao kule kwao kitongoji chao sehemu ambayo ya chemichemi ambayo wanaitegemea kwa ajili ya kuchota maji si salama kwao.
Okay.
Kwa wale wengi wenye baiskeli, wenye nguvu ambao wanaweza kutoka kule na kufika Kichacha japokuwa ni mbali, basi hulazimika kufika pale Kichacha. Na maajabu ya maji yaliyoko pale ni maji ambayo masaa 24 yanatiririka, hamna koki, hamna nini.
Na okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo ukifika saa yoyote unaweza ukakinga.
Unajua kuna maswali mengi kwenye hapo kwenye maji muda masaa yote. Hata mimi na nilimuuliza mmoja miongoni mwa watumiaji maji, vipi mbona hatuoni koki, hatuoni sehemu ya kusema unafungua unafunga, inakuwaje kipindi cha kiangazi? Vipi maji yakikatika? Kwa sababu yanakuwa kama yanatiririka tu, hamna sehemu ambayo yanahifadhiwa.
Labda hilo nikilielezea kidogo ni kwamba haina shida kwamba wasipofunga pengine maji yanaweza kakauka.
Mm.
Hapana, tunapozungumzia Kichacha misimu yote maji yanatoka, isipokuwa yale maji yanatoka kwa sababu ni chemichemi, na chemichemi siku zote huwa haikauki.
Mm.
Sema shida iliyopo, yale maji sio salama kwa 100%.
Mm.
Tunaweza tukasema 75% mpaka 80% yanaweza kuwa salama, kwa sababu kama sasa hivi kiangazi wanaweza kuwa wanapata maji yaliyo safi, lakini ikifika kipindi cha mvua ile chemichemi inapotibuliwa na mvua, yani maji ya mvua yanayotoka mlimani yanashuka bondeni, yanapokuja yanachanganyikana katika ardhi na yale maji ya asili ya chemichemi, yanakuja maji ambayo ni machafu, pia yanakuwa sio salama.
Mm. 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 Na hiyo kwa sababu tunafahamu vijana na watu mbalimbali kwenye vijiji huko kuna
Kuna wengine unakuta wanajisaidia kwenye vichaka,
wanashusha mizigo yao huko.
kuna uchafu ambao unatoka kwenye mitaa
Mm. Kuna viumbe ambavyo vina mm.
unashuka kule. Kwa labda pengine laiti serikali ingeangalia kwa jicho la tatu, kwamba chemichemi baki kama chemichemi, lakini itumike kuzalisha, kuwe kuna kisima ambacho yale maji baada ya chemichemi yanasafiri kwenda pale, yakishasafiri pale yanatunzwa, yanatibiwa, then yanatoka kwa ajili ya watu kuchota sasa na kuanza kutumia.
Mm. Yanatunzwa, yanakuwekwa sawa. Mm.
Na inawezekana pia, kwa sababu ile sehemu ina chemichemi nzuri, kwanza hata wakachimba kisima kikubwa ambacho pia kinaweza kuhudumia hata kitongoji kizima.
Mm. Okay, sasa kwa tumeona kuna ukiangalia hivi kuna kama tinga tinga.
Tunapozungumzia bonde lile au tuseme sehemu nyingi sana za Ngara, kunapokuwa kuna bonde au mto, basi matingatinga yanakuwa yanapatikana pale.
Mm.
Kwa hiyo kwa tingatinga, kwa mtu ambaye hajui, tingatinga ni lugha ambayo inatumika sana hususan huku Uhangazani.
Mm.
Tingatinga ni kwamba ni sehemu ambayo muda wote ina unyevu unyevu, ina hali ya maji maji, ambapo sasa katika ile tingatinga inawezesha kulima hata kipindi hiki cha jua kali cha kiangazi.
Mm.
Mtu anaweza kalima, na sasa tunaona wanalima maharage, wanapanda maharage kama kawaida pale, na shughuli nyingine zinaendelea za upandaji wa mboga mboga na nini na vitu vingine kama hivyo. Lakini inapofika pia kipindi cha mvua kali, maji ni mengi, basi tingatinga lile wanalitumia pia katika upandaji wa mpunga.
Okay, mi naamini mengi sana mtazamaji kayapata, lakini nataka umalizie Uncle G, kwa lolote ambalo unaweza kuzungumza na mtazamaji, unaweza kuzungumza naye ili tufunge kipindi chetu.
Kwa kumalizia niseme bonde la Kichacha ni bonde ambalo linawafaidisha sana wakazi wa eneo lile, kwa sababu wanapojishughulisha na swala zima la kilimo, basi wanaweza kupata riziki ndogo ndogo, kwa maana kwamba mtu akiuza mboga anapata pesa, mtu akiuza mpunga wake, japokuwa mpunga huko tunajua huna soko sana, lakini hata asipouza basi atatumia nyumbani na familia yake. Tunajua sasa hivi vyakula vimepanda bei sana, lakini mi nadhani kitu kingine cha kumalizia kabisa ni kwamba wakazi wa Kichacha naweza nikawashauri waweze kuyatunza mazingira na yenyewe yawatunze, walime kilimo cha kistaarabu ili kuhakikisha kwamba hawaathiriki kimazingira. Tunajua tuko katika dunia ya mabadiliko ya tabia ya nchi, lakini pia serikali angalia kwa jicho la tatu kuhakikisha wakazi wa kijiji cha Ibuga, kitongoji cha Kichacha, kitongoji pia cha Mkihahe wawe wana uwezo wa kupata maji.
Mm.
Tunaona pia hata maeneo ya Kalagenda kule wanapata maji kumbukumbu. Kwa hiyo swala la maji ni la muhimu na maji ni uhai.
Sawa, maji ni muhimu, maji ni uhai. Huyo ni Uncle G, mchambuzi wetu, anamalizia kwa hivyo, lakini mimi sina mengi ya kuongezea, lakini kubwa zaidi ni kukumbushe wewe mtazamaji wetu ambaye unafuatilia vipindi vyetu, unaweza kuweka maoni yako hapo chini kwenye hii video, chini sehemu ya kucomment, unaweza kuweka comment yako hapo ukazungumza yale ambayo unatamani kuzungumza, ukaweka maoni yako, unaonaje kipindi, lakini vile vile unazungumziaje sehemu kama hizi, unaweza kufananisha na sehemu uliopo kama upo tofauti na hapa, labda upo katika mkoa labda Mbeya, sehemu yoyote ambayo kuna mabonde, kuna vitu kama hivyo, fursa mbalimbali, unaweza kuweka maoni yako. Lakini pia namba yetu ambayo inapita hapo ni namba ambayo unaweza kutuma kama unataka kufanyiwa shughuli yako yoyote. Tunaamini kipindi hiki ni kipindi ambacho watu vijana hata watu wazima mbalimbali wanakuwa wanaingia kwenye kipindi cha sherehe, ikiwa ndoa, kipaimara, mambo ya komunio na vitu mbalimbali. Kwa hiyo unaweza kututafuta kwa namba hiyo, gharama zetu ni nafuu kabisa, tuna vifaa vya kisasa. Simamia TV hatubahatishi. Asante, endelea kufuatilia Simamia TV.